Na sasa tuendeleze somo letu ambalo tulilianza Jumapili iliyopita. Tulikuwa tunajifunza faida za nini? Faida za nini? Za kuzaliwa mara ya pili. Naomba niwekee hapo hii karatasi. Ibane pale. Tulijifunza faida za kuzaliwa mara ya pili. Ni wangapi? Lakini sina hakika kama umemsalimia huyo mtu uliye naye jirani. Umesalimiana? Hebu msalimiane basi. Mjulie hali. Umuonyeshe vile ambavyo unajisikia vizuri. Kwanza atakuwa karibu naye hapo. Kaa naye jirani, unajisikia vizuri. Amen. Mwambie wewe mtu wa maana sana. Yes. Mwambie na enjoy kuwa karibu na wewe. Maana wewe ni mtu wa maana sana. Umeumbwa na Mungu kwa ajabu. Amina. Faida za kuzaliwa mara ya pili. Na tukawa tumeangalia maana ya kuzaliwa mara ya pili, na huko kuzaliwa mara ya pili kunatokea tokeaje. Na fungu letu la maandiko ambalo tunalichambua ni Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 21. Lakini kwenye kusoma tulisoma mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 16. Si ndio ndugu zangu? Tulisoma mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 16. Sasa labda kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, mnaonaje kama tukirudia tena kusoma? Tusome kuanzia wa mstari wa kwanza mpaka wa 16. Biblia inasema hivi: basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Mkuu wa Wayahudi. Mstari wa pili na kuendelea. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendapo, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya? Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu? Amini amini nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamuukubali. Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni? Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bali awe na uzima wa milele. Kwa tulisema ya kwamba kuzaliwa mara ya pili au kuzaliwa upya, kwa Kiingereza kwa lugha ya kitheolojia ni regeneration. Tukasema kwamba ni badiliko la asili ya mtu. Huku kuzaliwa mara ya pili huku ni badiliko la asili ya mtu linalomtokea kimuujiza mara tu anapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wake. Ni badiliko la nini? La asili ya mtu linalomtokea kimuujiza huyo mtu mara tu anapompokea Yesu, anapomwamini na kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wake. Kwa hiyo tukasema hapo kuna mambo kama manne katika tafsiri hiyo. Jambo la kwanza, huku kuzaliwa mara ya pili ni badiliko la kimuujiza, ni badiliko la kimapinduzi. Namba mbili, huku kuzaliwa mara ya pili kunafanyika kwa mkupuo mmoja, sio kimchakato. Na jambo la tatu ni wakala wa hayo mabadiliko au huko kuzaliwa mara ya pili ni Roho Mtakatifu. Yaani anayesababisha kuzaliwa mara ya pili kutokee ni Roho Mtakatifu. Lakini jambo la nne tukasema anayepokea hilo badiliko au huko kuzaliwa mara ya pili ni yule anayemwamini Yesu. Ni yule anayemwamini Yesu. Sasa fungu hili la maandiko ambalo tumelisoma ni mazungumzo ya Yesu na Nikodemo ambaye ametambulishwa hapo kama mmojawapo wa wakuu wa Wayahudi. Huyu alikuwa ni Farisayo na alikuwa mmoja wa wajumbe wa baraza la utawala wa Wayahudi lililokuwa linajulikana kama Sanhedrin. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mkuu sana huyu. Kwa tungesema pia kwamba mtu huyu alikuwa mwanatheolojia wa wakati wake. Alikuwa ni kiongozi wa dini. Lakini katika mazungumzo haya na Yesu, Yesu anamshangaa vile ambavyo vitu ambavyo Yesu anatarajia huyu angekuwa anaufahamu navyo, yeye hana ufahamu navyo. Kuna vitu ambavyo tulivifafanua katika fungu hilo. Kwanza tulifafanua ule mstari unasema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Ni mstari wa ngapi? Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Mstari ule wa tatu, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Tuifafanua hilo ya kwamba kile kinachomaanishwa ni kuzaliwa kwa neno la Mungu na kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa leo twende moja kwa moja kwenye faida za kuzaliwa mara ya pili. Faida za kuzaliwa mara ya pili. Faida za baada ya kuwa tumekwisha kuijua tafsiri ya kuzaliwa mara ya pili, tumekwisha kujua mtu anazaliwaje mara ya pili, na tumefafanua yale mambo ya msingi katika fungu hilo. Tuangalie sasa faida za kuzaliwa mara ya pili. Ni faida mbili tu ambazo tunakwenda kujifunza, ambazo tunaziona katika fungu hili. Faida ya kwanza ya kuzaliwa mara ya pili ni kuona ufalme wa Mungu. Sema kuona ufalme wa Mungu. Ni kwenye ule mstari wa tatu anaposema mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kuona, jamani, kuona kunatumia kiungo gani? Kuona kwa kawaida kunatumia kiungo gani? Natumia macho.
Sasa kiungo hiki cha kibiolojia kama kikifa au kikipata kitu ambacho kinaitwa malfunction, kikishindwa kufanya kazi vizuri, kinachotokea ni nini? Tunasema mtu ni mlemavu wa macho, hana uwezo wa kuona, si ndio? Sasa kuna kitu ambacho nataka tukione vizuri na tukielewe vizuri zaidi. Mchakato mzima wa kuona unahusisha kiungo kinachoitwa macho, lakini kinahusisha mfumo wa akili. Kwa sababu macho yanaweza yakawa mazima, hayana hitilafu, lakini kukitokea hitilafu kwenye akili, macho hayatafanya kazi sawa sawa. Mimi nishauguza mtu ambaye amechanganyikiwa. Tulimsaidia na Mungu akamsaidia kabla hajafyatuka moja kwa moja. Na wewe kama umekwisha kuuguza au kushuhudia watu ambao wanapata tatizo la akili, utaona kwamba huwa wanaona vitu ambavyo wewe hauvioni. Sawa eh? Sasa unashangaa, hey, wale sio wananifukuza, sio wanafanyaje? Yaani anaona vitu ambavyo wewe hauvioni. Kwa nini? Kwa sababu akili ambayo inatafsiri kile ambacho macho inaona imepata hitilafu. Anaweza akaona moto ambao haupo, anaweza akaona mijitu ambayo wala sio mijitu. Sasa nikawa nimemfuata ndugu yangu mmoja ambaye alipata shida hiyo, akawa sasa ndio hivyo, na naona kuna kule tukahangaika, nikabahatika kumkuta mahali. Sasa namrudisha nyumbani, haikuwa kazi rahisi. Tunapita humu, anaona migomba alafu anasikitika, analia kabisa machozi. Angalia migomba hii imeungua kabisa, imeungua. Kwani vipi? Wewe uone kaka, uone kaka. Anapoiona migomba anaona imeungua, anaona kile, anaona sijui kikoje, yani anaona vitu ambavyo ni tofauti na uhalisia. Kwa nini? Akili imevurugika. Sasa hapa anaposema kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona, neno la asili, yani la Kiyunani ambalo linatumika hapo, kinachomaanishwa hapo hasa ni perception, to perceive. Inahusisha kuelewa, inahusisha kutambua. Ni sawa na ambavyo nikimwona ndugu Swai hapa ninamtambua kwamba huyu ni Swai. Maana yake akili imetafsiri. Na waiona sura yake na nini, kwa sababu ninamfahamu, nafahamiana naye, akili inatafsiri, huyu si ni mzee Swai, huyu si ni ndugu Swai. Sina nielewa eh? Kwa hiyo ninaweza nikawatambua watu, nikatambua huyu ni mwanamume, huyu ni mwanamke, huyu ni fulani naye mfahamu, huyu ni mgeni kwangu simfahamu, huyu ni nyoka, huyu ni hiki ni kitu fulani, kwa sababu akili inafanya vizuri. Kwa hiyo sasa anaposema mtu asipozaliwa mara ya pili, kwa maana kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona, ana maana ya kwamba hawezi kuutambua, hawezi kuelewa. Kinachomaanishwa hasa kutambua nini, kuelewa nini, ni zile sheria na kanuni za uendeshaji wa huo ufalme wa Mungu. Na tuko pamoja? Ni sheria na kanuni za uendeshaji wa huo ufalme wa Mungu. Unaposema ufalme, ina maana yupo mfalme, ina maana lipo eneo ambalo linatawaliwa na huyo mfalme, na ina maana kuna watu ambao ni raia wa huo ufalme. Hivi vitu vitatu lazima viwepo ili kukamilisha hicho kitu kinachoitwa ufalme. Sawa eh? Yupo mfalme, lakini lipo eneo linalotawaliwa na huyo mfalme, na wapo watu wanaotawaliwa, watu ambao ni raia, ni citizens, ni raia wa huo ufalme. Hizi component tatu ni za lazima. Sasa ufalme wote ule unaendeshwa kwa sheria na kanuni. Kuona ufalme wa Mungu maana yake ni kuwa na uwezo wa kuzielewa, kuzitambua hizo sheria na kanuni zinazoendesha huo ufalme. Sheria na hizo kanuni Inajulikana pia kama funguo, keys. Aliambiwa Petro ya kwamba wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitafanya nini? Haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Nitakupa nini? Funguo za ufalme wa mbinguni. Ni funguo za kufunga na kufungua, kwamba yeyote utakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa wapi? Mbinguni. Utakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa na wapi? Na mbinguni. Petro aliambiwa hivyo. Anapoambiwa kwamba anapewa funguo za ufalme mbinguni, neno funguo lina maana ya mamlaka, lakini pia lina maana ya ujuzi wa sheria na kanuni zinazoongoza huo ufalme. Maana mtu huyu anayepewa mamlaka, maana yake anapewa, maana yake hii ni mamlaka ya kutawala. Anashirikishwa jukumu la kutawala, na mtawala yote yule ni lazima azijue sheria na kanuni ambazo zinatumika katika kutawala ufalme husika. Na ufalme huo unaozungumzwa mara nyingi huwa tunakimbilia kudhani ni mbinguni. Kwa hiyo unaona kama ni kitu ambacho bado hakijafika, bado ni kule mbinguni. Lakini tunazungumza ufalme wa Mungu sio huko mbinguni, ni ufalme wa Mungu hapa duniani. Hilo lazima lifahamu. Na ndio maana Bwana Yesu alifundisha katika ile sala inayojulikana kama sala ya Bwana, kwamba Baba yetu uliye mbinguni, ni kwenye Mathayo sura ya 6, si ndio? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Alafu anasemaje? Ufalme wako ufanyeje? Uje wapi? Hapa duniani. Mapenzi yako yatimizwe wapi? Hapa duniani, kama yanavyotimizwa wapi? Mbinguni. Na Bwana Yesu huyo huyo kwenye hiyo hiyo Mathayo sura ya 11 mstari wa 12 anasemaje? Anasema kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa hiyo mambo haya yanazungumzwa ni kwenye mazingira ya hapa hapa duniani, kwa maana kama ule ufalme wa Mungu umekuja, ufalme kama utawala, na maana Mungu sasa anaipanua himaya ya utawala wake, eneo la kijiografia la utawala wake, la influence. Lakini anaposema ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, ukisoma NIV anazungumza habari za, anasema from the days of John the Baptist the kingdom of God has been forcibly advancing. Yani ufalme wa Mungu umekuwa ukienea kwa nguvu, forcibly. Yani ni nguvu, ni force. Unaona neno force, eh? Ni kama kitu unachokilazimisha. Unatumia nguvu kulazimisha kitu kitokee. Has been forcibly advancing and forceful men lay hold on it. Yani watu wenye nguvu ambao ni forceful wanaweza wakalazimisha, ndio ambao wanauteka, ndio ambao wanakuwa wanufaika. Sasa hilo tutaenda tutakapokuwa tunajadili ile jambo la pili, tutagusa tena jambo hilo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kumbe kuona ufalme wa Mungu, turudi sasa kwenye pointi. Kuona ufalme wa Mungu ni kutambua na kuelewa. Kuona ufalme wa Mungu ni kutambua au kuzielewa kanuni na sheria ambazo zinaendesha huo ufalme. Ndio hizo zinazoitwa funguo, kwa maana hizo funguo maana yake ndio hizo kanuni na sheria. Lakini hizo zinaitwa pia siri. Maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake kwamba ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, lakini hao hawajajaliwa. Ninyi mmejaliwa kuzijua siri. Kwa hiyo hizo siri ndio hizo hizo funguo, na ndio nini? Ndio hizo kanuni na sheria. Bwana Yesu atusaidie ndugu zangu wapendwa. Sasa niseme labda kitu hiki muhimu sana, kwamba uwezo wa kuona mtu anapozaliwa mara ya pili anaupokea kama potential. Sema potential. Potential Ni uwezo ambao bado haujadhihirika, haujatumika. Mtoto mdogo anapozaliwa tunatambua kwamba mtoto huyu ni mkamilifu, si ndio ndugu zangu wapendwa? Tunamtambua mtoto kwamba ni mkamilifu. Lakini wale ambao mmelea vitoto vichanga mnaelewa kinapozaliwa tu hata kuona huwa hakiwezi kuona sawa sawa, si ndio eh? Lakini siku zinapoongezeka ndipo anaweza kufanyaje? Si kwamba huyu mtoto amezaliwa kipofu, hapana. Amezaliwa na uwezo wa kuona ambao ni potential. Baada ya siku kadhaa ndipo hata ukianza kuonyesha kitu hivi unakuta na macho yanaanza kufanyaje? Yanaanza kufuata. Nasema kameanza kuona. Kameanza kuona. Wamama mpo, maana haya ndio mnajua zaidi nyinyi wamama. Mama Mshanga niambie, si ndio hivi? Sema kameanza kufanyaje? Kanaona haka. Lakini kametoka tu kuzaliwa kanaona. Ila sio kipofu. Mtoto anazaliwa sio kipofu, anazaliwa na uwezo wa kuona ambao ni lazima ukuzwe. Ule uwezo wa kuona uwe activated. Si mnaelewa eh? Uwe activated. Na maana ana uwezo wa kuona, lakini ule uwezo wa kuona ni dormant. Sio kitu ambacho kimekufa, ila ni kitu ambacho ni dormant. Sasa sijui ni maneno gani ya Kiswahili ambayo yatakuwa ni mazuri zaidi ya kutafsiri. Kitu ambacho ni active versus dormant. Yaani kitu ambacho kinatenda kazi na kitu ambacho ni kama kimelala hivi. Kipo hakipo, kina nguvu lakini ni kama nguvu ambayo haijawa dhahiri. Na nadhani nielewe eh? Wananielewa hebu punga mkono namna hii. Kwa sasa uwezo wa kuona ambao unazaliwa nao unapomwamini Yesu Kristo, unapoambiwa kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona. Ina maana mtu akizaliwa mara ya pili ana uwezo wa kuona ufalme wa Mungu, kwa maana ya kuuelewa, kwa maana ya kuutambua, kwa maana ya kuzijua siri, kwa maana ya kuwa na zile funguo, kwa maana ya kanuni na sheria. Lakini uwezo huo ni potential, hauko active. Ni kama mtoto mchanga anazaliwa, ana uwezo wa kuona lakini haoni. Ana uwezo wa kutembea lakini hatembei. Ana uwezo wa kukimbia lakini hakimbii. Ana uwezo wa kufanya mambo, yani ndani yake ameumbiwa uwezo mwingi ambao ni lazima uwe activated. Anapoendelea kukua, ule uwezo ndio sasa unaanza kuwa halisi. Amen. Unamfundisha huyo mtoto kukaa. Mwanzoni hata kukaa hawezi. Lakini baadaye anaweza kukaa. Baadaye anaweza akatambaa. Baadaye anaweza akatembea. Si ndio? Baadaye mtoto huyu amezaliwa na uwezo ndani yake wa kuongea, lakini lugha ya mtoto hawezi kuongea lugha yako ya mtu mzima. Analia, anafanyaje, na kuna ishara ambazo unaweza kujua hapa anachomaanisha ni kitu fulani. Lakini mtoto huyu ataanza kujifunza zile vocabulary, maneno ya lugha yako. Wewe mzazi wake, kama ni Kiswahili, kama ni Kichaga, kama ni Kihaya, kama ni Kinyia, Kinyakyusa, anaanza kujifunza kwa sababu uwezo huo wa kusema anao ndani yake. Mbuzi hata mfundishe miaka nenda rudi kuongea hataongea, kwa sababu uwezo huo ndani yake haumo. Ni mtoto hauchanganyikiwi anaposhindwa kuongea akitoka kuzaliwa, na ikitokea mtoto tu amezaliwa na kuanza kuongea, huyo mtoto wa maajabu, yani vyombo vya habari dunia nzima vitasema habari zake. Yaani nashangaa, yani mtoto anazaliwa alafu anaongea. Wewe unatarajia anapoenda kukua ndipo ule uwezo utaanza kuwa halisi sasa. Yaani unakuwa activated. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe umezaliwa kiroho. Umezaliwa kiroho na uwezo wa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Umezaliwa na uwezo wa kuzijua kanuni na sheria. Umezaliwa na uwezo wa kuyatambua mambo hayo ya rohoni, mambo ya ufalme wa Mungu. Wewe umezaliwa na uwezo, lakini uwezo huo unakuwa activated kadri unavyoendelea kukua kiroho. Amen. Unapoendelea kukua kiroho, ule uwezo unakuwa activated zaidi na zaidi, zaidi na zaidi, zaidi na zaidi. Sasa wewe uwezo wako umefikia viwango gani mpaka sasa? Uwezo wako umefikia viwango gani mpaka sasa? Isije kawa ndio wale watoto ambao amefikia umri ambao alitarajiwa awe na uwezo Wa kutembea, lakini hata kukaa anashindwa. Unaanza kushangaa, unaona kuna tatizo gani kwa mtoto? Utaanza kumpeleka hospitalini kuhitaji msaada kwa mtoto, unashangaa ana miezi kadhaa sasa au ana mwaka mzima, lakini bado hafanyi hivi, bado hawezi kile, bado hawezi kile, kwa sababu ulikuwa unatarajia kwa umri ule angekuwa tayari anaweza akafanya kile, akafanya kile, akafanya kile. Asipofanya hivyo, unashangaa kwamba huyu mtoto kuna nini kimetokea. Unaona ni udumavu fulani, unaona huyu sasa huyu ni kama ule, huyu ni ulemavu, si ndio? Sasa watoto wengi wanaozaliwa katika Kristo, wanaozaliwa kiroho, wanaishia kuwa na hali ya udumavu au hali ya ulemavu, wanakuwa ni abnormal. Wanakuwa abnormal kwa maana kwamba hawawi vile walivyokusudiwa na Mungu wawe. Halo? Hawawi vile walivyokusudiwa wawe. Paulo alipoandikia Waefeso aliwaombea macho ya mioyo yao yatiwe nuru. Ukisoma Waefeso sura ile ya kwanza na mstari wa 18, aliwaombea nini? Macho ya mioyo yao yatiwe nuru. Na mimi mchungaji wako ninakuombea macho ya moyo wako yatiwe nuru. Haya ni macho ya ufahamu, macho ya ufahamu, lakini pia tunasema ni macho ya rohoni yatiwe nuru, kwa maana kwamba umeumbiwa tangu ulipookoka, kwa maana ya kwamba tangu ulipozaliwa mara ya pili, wewe tayari ndani yako umeumbiwa uwezo wa kuona, lakini macho hayo yanatakiwa yatiwe nuru ili uwezo wa kuona uweze kuwa na uhalisi na uwe kwa viwango vile ambavyo vimekusudiwa na Mungu. Labda tusome Waefeso tuone vile ambavyo Paulo aliwaambia hawa Waefeso. Waefeso sura ile ya kwanza ule mstari wa 18. Haya ni maombi, unajua anapoandikia waraka huu, hayo ameyaandika kama maombi anayowaombea hawa Waefeso. Anasema hivi: macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Utaendelea kusoma mstari unaofuatia, ni muunganiko wa maombi hayo hayo. Kwa maana macho yakitiwa nuru, matokeo yake ni hayo ambayo yanaelezwa kwenye hiyo mistari yote kuanzia huo wa 18 na mistari inayofuatia. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Waebrania kama ambavyo mara kwa mara watu tunajaribu kuwatumia kama kielelezo kisicho kizuri. Tunaposoma ile sura ya 5 ule mstari wa 13 na 14, tunaona vile ambavyo hawa ilipowapasa kuwa walimu, ufahamu wao ulikuwa bado ni mdogo. Walikuwa bado ni watoto wachanga, hawana uwezo wa kupambanua vizuri kati ya mema na mabaya. Kwa sababu macho yako yanapotiwa nuru, macho ya ufahamu, macho ya uelewa, uwezo wako kupambanua mema na mabaya na uwezo wako wa kuyakataa mabaya na kuyashika yaliyo mema, uwezo wako unaongezeka. Na hicho natarajia ndicho kiwe ni mojawapo ya vitu vinavyotofautisha mtoto mchanga katika Kristo na aliyepevuka, yani mtu mzima. Lakini nasikitisha kwamba hata wale ambao umepita muda mwingi kama ambavyo waliambiwa Waebrania, lakini bado ni wachanga. Usiwe hivyo wewe. Wakorintho na wenyewe hivyo hivyo. Paulo anasema kwamba sikuweza kusema nanyi kama na watu wazima katika Kristo, bali nisema nanyi kama na watoto wachanga katika Kristo. Sikuwalisha chakula kigumu na niliwanyweshwa maziwa. Kwa nini? Kwa sababu hamkiwezi bado chakula kigumu. Kwa nini? Chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao zimeweza kupambanua mema na mabaya, kama ambavyo imeandikwa pia katika hiyo Waebrania. Unaweza kusoma kwa wakati wako wewe mwenyewe hiyo sura ya 3 ya Wakorintho. Wakorintho wa kwanza sura ya 3, utaona vile ambavyo Paulo anawaandikia hawa Wakorintho. Lakini kwenye ile sura ya pili ya Wakorintho anaonyesha vile ambavyo sisi Tumepewa Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa. Roho Mtakatifu tuliyepewa yupo kwa ajili ya kutusaidia sisi kuyajua tuliyokirimiwa. Ina maana kuna package ya maarifa ambayo Mungu anataka tuwe nayo ya kutuwezesha sisi kushiriki katika huo ufalme wake, ambayo ili tuweze kuwa na access na hiyo package tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu anayetajwa hapa sio Roho Mtakatifu kwa ajili, sio ule wa kutujaza katika wakati wa kubatizwa Roho Mtakatifu. Maana kuna mwingine nadhani kwamba ni mpaka ifikie kile kiwango cha kujazwa Roho Mtakatifu au kubatizwa Roho Mtakatifu, lakini ni Roho Mtakatifu huyo huyo ambaye ameweza katika kutuzaa mara ya pili, kwa sababu tunajazwa baadaye, lakini Roho Mtakatifu anakuwa amehusika katika kutuzaa mara ya pili. Sawa wapendwa? Sasa huyo Roho Mtakatifu ambaye amehusika katika kutuzaa mara ya pili ndiye ambaye anahusika pia kutusaidia sisi tuweze kuyajua yale tuliyokirimiwa na Mungu. Labda nisome hiyo Wakorintho wa pili sura hiyo, Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari ule wa 12. Biblia inasema hivi: lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na nani? Tuliyokirimiwa na Mungu. Mungu atusaidie. Kama ambavyo Petro kwenye ile 16:19 ambayo nimekwisha kuinukuu tayari alivyoambiwa kwamba aliambiwa kwamba atapewa funguo za ufalme wa mbinguni, ili kwa funguo hizo aweze kufunga, alafu na mbinguni vinakuwa vimefungwa, akifungua na mbinguni vinakuwa vimefunguliwa. Jamani, funguo hizo ni kwa ajili yetu sisi pia. Maana funguo ni mamlaka, lakini pia funguo ni ile package ya maarifa ambayo tunaambiwa kwamba kwa msaada wa Roho Mtakatifu tuna uwezo wa kujaliwa kuwa na access na hiyo maarifa. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusiwe kama Nikodemo pamoja na wana wa Israeli kwa ujumla. Nikodemo alikuwa mwana theolojia, lakini bado alikuwa ana upofu kiroho. Macho yake ya ufahamu yalikuwa hayana uwezo wa kuziona zile kweli za kiroho ambazo alipaswa yeye kama mwanatheolojia, yeye kama kiongozi wa dini alipaswa kuzifahamu, lakini alikuwa hana uwezo kwa sababu alikuwa hajazaliwa mara ya pili. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hili somo kwetu, swala sio tu kujiunga, maana tulisema kuna kosa kwamba wengine wanadhani kwamba ukijiunga tu labda pengine na kanisa zuri kama hili la Assemblies of God, basi wewe tayari umekwisha kuzaliwa mara ya pili. Kujiunga peke yake hakutoshi. Ni jambo jema kujiunga, utapata fursa ya kujifunza, utashiriki haya mambo ya rohoni, lakini lazima ifike mahali muamini Yesu kibinafsi ili uzaliwe mara ya pili. Amen. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Waliambiwa hawa wana wa Israeli katika kipindi hicho cha Nikodemo ya kwamba watu hawa walikuwa kutazama, wanatazama lakini hawaoni. Yaani ni sawa na kwamba wana macho lakini hawana uwezo wa kuona kwa kutumia macho hayo. Tumalizie pointi hii kwa kusoma hiyo Mathayo sura ya 13. Tuone walivyoambiwa hali za hawa Wayahudi wakati huo. Mathayo 13 ule mstari wa 10 mpaka wa 16. Mathayo 13 mstari wa 10 mpaka wa 16. Anasema hivi: wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, Kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Lakini kwa hawa wanafunzi wake Yesu akasemaje? Ule mstari wa 16 anasema, lakini heri macho yenu kwa kuwa yanaona, na masikio yenu kwa kuwa yanasikia. Sasa macho na masikio, hii ni milango ya fahamu muhimu inayohusika sana katika mawasiliano. Na yote hapa sasa inatajwa ikiwa ina uhusiano na swala zima la uelewa na utambuzi wetu, kwa maana kuona na kusikia. Unasikia na una uwezo wa kutafsiri kile unachokisikia na kukielewa, au unaona na una uwezo wa kutafsiri na kukitambua kile unachokiona. Sasa Mungu atusaidie tusiwe na upofu wa ufahamu kama hao Wayahudi ambao Bwana Yesu alisema alisema habari zao. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sasa kwenye hili sala ambayo tumesoma kuna vitu viwili vitatu pale ambavyo ni vizuri uvione, ambavyo vinahusika katika uwezo wa mtu kuona na kusikia. Lakini kile ambacho nataka nikaze sana ni utashi wako, ni maamuzi yako. Ni utashi wako, ni maamuzi yako. Upo msaada wa Roho Mtakatifu, upo msaada wa neno la Mungu, upo msaada hata wa watumishi wa Mungu, lakini yote hayo yataleta matokeo wewe ukiutumia sawasawa utashi wako. Hawa watu tunaambiwa kwamba kwa maana macho yao wameyafumba ili wasifanyaje? Yaani hawa kwa makusudi kabisa tunaambiwa hivi, ule mstari wa 15, maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito na masikio yao hawasikii vyema na macho yao wameyafumba. Macho wamefanyaje? Wameyafumba. Kuna namna ambavyo hawa watu walikuwa wana reject, wanakataa, hawataki kuona, hawataki kusikia. Hawataki kuona, hawataki kusikia. Tunakumbuka vile ambavyo tulizungumza miitikio ya aina mbili katika kile unachokisikia. Maana neno la Mungu linapokuja kwako, ambalo kupitia neno la Mungu utamwamini Yesu Kristo, halafu utapokea hali ya kuzaliwa mara ya pili. Ukipokea hali ya kuzaliwa mara ya pili, ndipo utawezeshwa sasa kuanza kuona. Lakini tukaona vile ambavyo neno linapokuja kuna namna tatu za kuitikia, sio mbili, tatu. Namna ya kwanza tulisema ni ile ya mtu kwa kwanza, kuna kuliamini. Unapokea kwa unyenyekevu, na upokeaji ule kwa unyenyekevu na kwa imani kunapelekea ufanyeje? Uingie kwenye toba. Lakini kuna mwitikio ambao unakuwa passive. Neno linakuja lakini hauchukui hatua yote ile. Yaani haukatai, haukubali, hauchukui hatua yote ile. Lakini aina ya tatu tukasema ni wale ambao wana react kinyume kwa ukali, kama ambavyo walipochoma mioyo yao wale waliohubiriwa na Stefano, wale wajumbe wale baraza walichoma mioyo yao, alafu wakamkasagia meno Stefano, wakaisha kufanyaje? Kumua kwa kumpiga kwa mawe. Sasa hayo tunaweza tukadhani yanawahusu walio huko nje, lakini nataka niseme hivi, yanatuhusu hata sisi, yanakuhusu hata wewe, kwa sababu neno la Mungu ambalo limehusika katika kukuzaa mara ya pili, Roho Mtakatifu.
Ambaye amehusika katika kukuzaa mara ya pili, Roho huyo huyo na neno hilo hilo utakapoendelea kulikubali kwa unyenyekevu na kwa imani na kulitendea kazi, ndilo ambalo litakuwa linaongeza uwezo wako wa kuona na kusikia. Sasa ikifika mahali hautaki kusikia, ikifika mahali unafumba macho hautaki kuona, unatumia vibaya utashi wako. Unaweza kawa ulianza vizuri na kweli umezaliwa mara pili, lakini yale maendeleo yako ya kukufanya uwezo wako wa kuona uwe mzuri, kusikia kuwe kuzuri, hicho kitu ndicho ambacho hakitatokea sasa. Bwana Yesu atusaidie. Hebu muulize jirani yako, wewe unaliitikiaje neno la Mungu? Muulize tena, wewe unaitikiaje huduma ya Roho Mtakatifu? Maana Roho Mtakatifu yupo ndani yako kushughulika na wewe,